Karibu katika episodi fungua tu na kutuonesha mwamba Yonso akiwa anawatesti hawa jamaa nguvu zao na kuambia kuwa waambiane maneno ya kuuziana, yani wakerane. Hasa wazee baba wao walipokuwa wamekereka wakaanza kumkaba mwamba Yonso, vuta kidole chake, jamaa akajikuta anaumia sana yani. Lakini yule kaka mtu aliyetembezewa kichapo kizito na yuko hospitali, basi dada yake alikuja hapa na kusema, Eun John, umerudi tena na kwa nini hutaki kuungana nasi? Lakini mwamba Eun John akasema kwamba nimerudi kama mtu mwingine kabisa, wala sitaki kuja kuwa mtu wa Dr. Han, yani mtu wa kufanyiwa majaribio. Sasa inaonekana kwamba mwamba Eun John ni kama aliwahi kuwa ndugu na hawa watu na amewahi kumjua huyo vizuri Dr. Han. Sasa huyu mwanamke akasema, unajua wewe unaotaga ndoto kana kwamba mama yako yuko katika ndoto. Kiuhalisia ni kwamba ile ndoto huwa ndio sisi ambao tunakutengenezea. Kwa hiyo kama ukiendelea tu kugoma kujiunga nasi, basi tunakuja kukuua. Sasa huku upande wa pili miamba wanazichapa ngumi vibaya mno. Kumbuka walikuwa wameshakwazana. Mwamba akawa amefika pale na kuanza kuzuia mashambulizi yao. Lakini upande wa pili alimkaba sana dada yake yule ambaye huwa anatokea katika ile familia moja ya watu wenye uwezo, na akamwambia kwamba kama ukiendelea kunifuatilia iko siku nitakuondoa maisha yako. Sasa kabidada Cheni kakaa kanamuuliza mwamba Eun John, ili jeraha umelipataje pataje? Jamaa akasema ili jeraha limeweza kusababishwa na mwanamke ambaye ana moyo usioweza kufa, mtu aliyeishi kwa miaka na miaka, mwenye historia ya karne na karne. Lakini mwamba Eun John akasema kwamba wewe una nguvu, ila kuna uwezekano ndani yako ukawa na nguvu mbili, na yote ni kutokana na kwamba una moyo imara sana. Lakini bidada akasema mimi sijawahi kuwa na moyo imara kutoka nilipozaliwa, nimekuwa nasumbuliwa na magonjwa ya moyo. Mwamba akasema inaonekana wewe una nguvu mbili. Sasa mwamba akaanza kumsimulia bidada juu ya miaka 20 iliyoweza kupita. Akasema kwamba Dr. Hani ndio mtu pekee ambaye anafanya majaribio mbalimbali kwa watu wenye uwezo. Sasa alikuwa anadhaminiwa na madamu mmoja alikuwa anafahamika kama Mrs. Kim. Na huyo mwanamke ndio aliyeweza kukulea wewe kwa kipindi cha miaka 20. Sasa bidada akawa anashangaa, ameweza kunielea mimi wakati mimi nimezaliwa ndo sasa hivi na miaka 20? Ikabidi kabidada kaende kwa bibi yake na kuanza kuuliza kwamba ina maana bibi, mimi hapa nimewahi kuwa na miaka 20 kabla? Basi bibi akaanza kusimulia akasema, miaka ya zamani kidogo, ukiwa na umri wa miaka 7, kuna jamaa mmoja alikuwa anafahamika kama Imoto, yani mtu ambaye hawezi kufa. Lakini huyu jamaa alikuwa na changamoto kidogo katika ubongo wake, upande wake mmoja ulikuwa umepata shida. Kwa hiyo jamaa alipangiwa kufa tu na alikuwa anajua kwamba siku yoyote atakufa. Watu walikuwa wanatamani sana kuja kupata viungo vyake kwa sababu jamaa alikuwa na nguvu mno. Kwa hiyo bibi ambaye anafahamika kama Mrs. Kim, yeye akasema kwamba mimi hapa kwa sababu binti yangu anasumbuliwa na moyo, nitahitaji moyo wa huyo jamaa, atakapokufa tu basi moyo wake upandikizwe kwa binti yangu. Kwa hiyo bidada ni kwamba hapo ndani ya moyo wake ana moyo wa Imoto, yani mtu asiyeweza kufa, na ndio maana kila anapopata majanga anajikuta ametokea upande wa pili. Bidada haya aliyoyasikia hakuamini kabisa. Kwanza akaingia katika majalada akasoma sana, akaja kushangaa sana, ina maana mimi nilikuwa naishi maisha yapi, yani sielewi kabisa mimi. Na bidada alilia akiwa anazunguka zunguka mitaani, lakini mwamba Eun John wakati anapita pita alimuona bidada akiwa analia, akampelekea mwamvuli kwa mbali kabisa. Lakini Mrs. Kim akawa anatamani kujua hivi project ya yule Dr. Ha aliyekuwa anaondoa viungo kwa yule mwamba ilikuwa ni plani ipi zaidi, ukiachana tu na kuuziwa viungo alivyokuwa amevipata. Lakini bidada Chen kutoka siku amejua tu kwamba nguvu zake zimetokea kwa kaka mmoja ambaye alikuwa ni jambazi anafahamika kama Imoto, yani haamini kabisa kwamba mimi nina moyo wa jambazi afu naendelea kuishi tu hapa duniani. Yani akamlaumu sana bibi yake kwa kununua huyu moyo. Kwanza kabisa hakutaka kabisa kuendelea kukaa na bibi yake. Moja kwa moja akamfuata mwamba Eun John akamwambia kuwa anahitaji kukaa hapa kwako kwa siku kadhaa. Lakini bibi mtu kila wakati akawa anapika vyakula vizuri, anakwenda kwa Robin anamwambia kwamba naomba umfikishie mjukuu wangu, nimemisi kweli kweli, amenikimbia. Kweli kabisa. Siku moja bibi bana aliweza kumkuta mjukuu wake, ni siku zimepita kama 8 9 hivi sasa, akawa amekula chakula ambacho bibi yake amempikia, akamwambia bibi, mimi lakini sitoweza kurudi nyumbani. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba bidada Cheni akawa na uwezo wa kusafiri kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya sekunde moja tu, yani sehemu yeyote ile duniani. Sasa shida bidada ikawa kila anapojaribu kukimbia sasa kurudi sehemu aliyotokea anajikuta anapotea, anaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo kazi ya mwamba Eun John ikawa ni kumtafuta bidada kila sehemu, na mwamba akachoka sana na huu usumbufu wa bidada ambaye hawezi kujifunza namna ya kucontrol uwezo wake. Basi akawa anarudi nyumbani mishale ya jioni, amechoka sana yani. Lakini anaingia ndani anagundua kwamba bidada Cheni pamoja na wenzake wote walikuwa hapa hapa nyumbani na wakisema kwamba tumekuja kuweza kusherehekea birthday yako. Sasa ukweli ni kwamba jamaa kusherehekea Birthday yani kwake ni nadra sana. Hii imekuwa ni kama mara yake ya pili tu kutoka aliposherehekea zamani sana. Sasa leo alikuwa anasherehekea lakini keki haikuwepo. Sasa ikabidi bidada aweze kuelekea na mwamba Yonjong katika eneo la kununua keki, lakini kumbe Yonjong alikuwa na mpango asili sana wa kuhakikisha kwamba huyu bidada anachunguzwa. Basi moja kwa moja akampiga sindano fulani ambayo ikamnyong'onyesha bidada. Baada ya hapo akamchukua bidada Cheni na moja kwa moja akampeleka kwa Dr. Han akafanyiwe utafiti. Kumbe bado mwamba Yonjong ni kama anafanya kazi na huyu Dr. Han. Na mwamba akaamini kwamba hawa watu wakishamchunguza tu bidada Cheni, basi bidada Cheni atarudi pale pale alipokuwa ameweza kutokea, kwa sababu bidada ni kwamba huwa akipata madhara anajirudi pale pale alipotokea. Hasa huku nyumbani wajomba watu wanajikuta tu kwamba muda unazidi kwenda, bidada Cheni harudi nyumbani, mwamba Yonjong ndio huyo naye apokei simu zake, wanampigia, wanaendelea kuhangaika, hawapati tu mawasiliano yao. Sasa kwa bahati mbaya sana mwamba Gong Hun alikuwa anatembea tembea katika hii mitaa anaendelea kuwasiliana na simu. Ghafla tu akaweza kushuhudia kundi la watu wakiwa wanamng'ang'ania mtu kana kwamba wanampeleka sehemu, akawa amejificha sehemu. Na mwamba Gong Hun hakuamini kabisa yani, kumbe mtu ambaye anahusika katika utekaji wa bidada ni huyo mwamba Yonjon. Akashangaa sana. Tena Yonjon akawa anasema kwamba huyo bidada mapigo yake ya moyo yasipoongezeka basi mtamfanyia utafiti taratibu, lakini mapigo yake ya moyo yakiongezeka tu basi mmekwisha, kwani atatoweka hapo ndani ya sekunde moja. Sasa siku ya leo katika kanisa moja mitaani huko kuna mchungaji mmoja anajaza sana kanisa kutokana na miujiza yake. Akawa anamtambulisha mwamba Panho kwa kusema kwamba huyu ni Mwokozi. Walemavu wakawa wanapata afya na kila kitu kikawa kinaenda safi kabisa, ila mwamba alikuwa hatumii kabisa jina la Yesu, anapuliza tu. Wakati kila mtu anashangaa uwezo huu mkubwa ambao mwamba anao wa kufanya miujiza, basi kiwango cha sadaka kikaongezeka sana hapa kanisani. Ila kuna mwamba mmoja ambaye ni kama alikuwa anachunguza jambo fulani. Kwa hiyo mwamba kila anapofanya miujiza yake huwa anajikuta anaishia hospitalini, kwani huwa anapataga hali moja mbaya sana, lakini miujiza inakuwa ya nguvu yani. Sasa huku upande wa pili bidada Cheni ameshafikishwa kwa mwamba Dr. Ha na wakataka kuanza kumpasua bidada ili kuweza kumfanyia tafiti mbalimbali. Sasa jambo la kushangaza, kila wanapomkata bidada aweze kumfanyia upasuaji, kidonda chake kinajiunga hapo hapo. Sasa kwa bahati mbaya bana, bidada kumbuka alikuwa ajala kama siku moja hivi na unusu. Sasa wakati huo akawa anafurukuta kutokea katika hali ya usingizi, lakini alikuwa amefungwa vibaya sana. Ila Dr. Han akasema kwamba bidada afungwe vizuri na vifaa viandaliwe, anatakiwa kupasuliwa akiwa hivyo hivyo anajiona. Bidada akakumbuka kwamba katika mfuko alikuwa amenunua kofi za kuongeza mapigo ya moyo. Basi moja kwa moja akakichukua kile pale ili aweze kukinywa aweze kutoweka. Baada ya bidada tu kutia ile kofi katika eneo lake la mdomo, ghafla tu akaanza kuteleport randomly, yani anatokea huku mara atokea kwenye kompyuta amepiga ghafla, vifaa vimeanguka huyo, lakini akafanikiwa kutoroka. Lakini huku upande wa pili mwamba Yonjon anawaza sana kwamba hivi ni kitendo kizuri kabisa kweli kumkabidhisha bidada kwenye timu kama ile pale, timu ambayo haiamini wala hataki kabisa kushirikiana nayo. Dakika hizo hizo bidada akajitokeza ndani ya chumba cha jamaa, akamkunja jamaa, wewe unaniuza mimi mpumbavu wewe, unanipeleka sehemu akanipasue, si ndio? Na kwa kweli bidada alilaumu, tena alilaumu kweli, akashangaa, ukanipiga na sindano la shingo, we kaka una huruma kabisa wewe. Lakini katika hali ya kushangaza ni kwamba kabidada kakajikuta kametelepoti, kakarudi kule kule katika kile kituo cha Dr. Han, na kabla hata hakajiactivate uwezo wake, ghafla tu Dr. Han akakapiga na lungu la uchogo, kakaanguka kakazimia. Na ile bidada anakuja kufungua macho yake, anagundua kwamba yupo katika chumba cha upasuaji na Dr. Han yuko kando yake, na anasema hakikisheni kwamba hamruhusu kabisa mapigo ya moyo wa bidada kuweza kuongezeka, muwe makini sana. Alafu mwamba akawa anasema unajua Cheni ni kama mama yangu tu, kwa hiyo mtu yeyote ambaye atamzuru au kumgusa vibaya na wahakikishia kwamba nitawatawanya ovyo ovyo. Kwa hiyo bana, bidada kuyasikia haya maneno akajua kwamba anafanyiwa tu upasuaji wa kawaida. Sasa huku upande wa pili mwamba Ganghu baada ya kile alichokishuhudia kwamba kuna watu wanafanya shughuli za utekaji, japokuwa hakumuona bidada kwamba ndo aliyetekwa, alijua tu kabisa kwamba mwamba Yonjo ndiye ambaye anateka watu. Akarudi mpaka nyumbani kwake akamwambia mke wake na mtoto wake, acheni kabisa kula, kuna jambo la msingi mnatakiwa kufanya. Na akamwambia wakusanye kila kitu, wanahama hii nyumba. Jamaa akagundua kwamba watu wote wenye uwezo, kumbe mpango wa mwamba Yonjon inaonekana ni kuwakamata. Lakini mke wake na mtoto wake wakahisi kwamba labda jamaa anatania, anafanya masiala masiala. Mke wake akasema, we mpumbavu, itakuwa umekopa madeni makubwa sana, unataka kuwakimbia watu wanaokudai, sisi tutabakia hapa hapa. Lakini mwamba akasema, bwana mimi najua kila kinachoendelea. Akasimulia matukio yote, lakini akajikuta kwamba familia yake haimwamini kabisa. Sasa kumbe bana, kule kanisani ni kwamba kuna mafunzo ambayo wanapewa. Sasa yale mafunzo yamemharibu sana huyu Mke na amejikuta amsikilizi kabisa mme wake, anamsikiliza mchungaji tu. Kweli mwamba alibakia mdomo wazi akiwa haamini kabisa maneno ya mke wake. Akasema hilo kanisa ambao nimekuachia uhuru wa kwenda kusali kila wakati ndio unanisababisha leo nianze kujutia, si ndio? Na huku hospitali ambako kuna utafiti unafanyika katika mwili wa bidada Cheni, bado akaendelea tu kuharibiwa kisaikolojia. Sasa hapa alikuja bidada mmoja akaanza kuongea naye Cheni ili mradi tu kumlaghai. Lakini huku upande wa pili Mrs. Kim alikuwepo busy sana na anawaza namna gani atakwenda kumkomboa binti yake aliyeweza kuuzwa na mwamba Yon John. Lakini nao wakina Robin pamoja na Gang Hu wakawa wanasema kwamba hivi unajua kwamba yule mwamba Yon John ni mshenzi sana, ndiye aliweza kumkamata bidada Cheni na amemkabidhisha kwa watekaji. Mbona mshikaji tulimwamini sana, mbona jamaa tulimpenda tukamkubali jamaa, kumbe ni mshenzi kiasi hiki, amekuja kututenganisha na mtu ambaye tumetokea naye mbali. Kumbe bana kiuhalisia wamesoma pamoja na kuna kipindi walikuwa wanashirikiana katika mambo mengi sana, mmoja akionewa basi wengine wawili wanaingilia ugomvi huo, yani ndio ilikuwa maisha yao hayo. Mwamba Robin akasema iwe jua iwe mvua, mimi nakwenda kumkomboa bidada, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Robin bila hata kupoteza muda, moja kwa moja kwanza akafunga safari mpaka kwa mwamba Yon John. Leo akiwa amekaza sura anasema nimekuja kumlizulizia bidada Cheni, hutakaa uamini. Kumbe mwamba Robin ana nguvu vibaya mno, alimsukuma mwamba Yon John mbali sana na akamwambia nataka kujua bidada Cheni yuko wapi. Tena akamkwida mwamba akamnyenyua juu sana, alafu akasema nakupa sekunde 3 nitajie bidada yuko wapi, la sivyo nakutawanya wewe mwenyewe. Eh bwana, unadhani nini ambacho kitakwenda kujili? Mwamba Robin atafanikiwa kweli kumpiga mwamba? Imekuwaje? Mbona jamani kama amekuwa dhaifu na jamaa amekuwa na nguvu mara mbili zaidi? Eh bwana, mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe basi fanya hivyo, kwa sababu hapa ndio familia ya burudani.